Ushirikiano ulioonyeshwa kati ya serikali na sekta binafsi umekuwa chachu na kuongeza uzalishaji wa zao la viazi mviringo mkoani Njombe kupitia wakulima wadogo na wadau wa kilimo. Tupate taarifa zaidi.
Katika mkutano wa kufunga mafunzo ya uzalishaji viazi yaliyodumu kwa miaka 3 kwa wakulima mkoani Njombe, mkuu wa maendeleo ya Kongani kutoka kituo cha kuendeleza kilimo nyanda za juu kusini mwa Tanzania SAGCOT, Bibi Mama Maria Ijumba amesema kutokana na matokeo chanya ya mafunzo hayo haoni taifa itakalopita Tanzania katika kilimo hicho kwenye ukanda huo wa Afrika Mashariki na kusini mwa jangwa la Sahara.
Kwa hiyo tathmini inaonyesha kwamba kweli hii fursa imeshikwa. Umeona na dalali naye amekuja kwenye tathmini, na yeye anatafuta fursa ya jinsi atakavyofanya kazi na wakulima. Umeona wakulima wameweza kuzalisha mbegu wenyewe kugawia wakulima wenzao. Umeona wakulima wengine wamenunua pikipiki, wengine wamevuta maji mpaka nyumbani. Yani fursa imeonekana kwamba ni ya tija sana.
Kwa upande wake, katibu utawala msaidizi uchumi na sekta ya uzalishaji mkoa wa Njombe Bwana Lameck Noah amesema kazi iliyobaki kwao ni kuhakikisha mafunzo yaliyopatikana kwa wakulima na wataalamu wa kilimo yanasambaa kwa faida ya mkoa mzima na maeneo mengine jirani.
Kama serikali ya mkoa tumejipanga kuhakikisha kwamba shughuli hizi zinaendelea baada ya mradi kuisha kwa kufanya yafuatayo. Kwanza, halmashauri zitaendelea kuwafuatilia wale waliokuwa na wakulima wanaozalisha mbegu, lakini pia na wale ambao wana wakulima wanaolima katika mradi huu. Lakini pia wataalamu wetu wa kilimo wale wagani watakuwa wanafuatiliwa karibu ili waweze kuendelea kuwapa huduma za ugani kwa wakulima wetu ili kilimo kiweze kuwa endelevu na mradi pamoja na kwamba umeisha, lakini shughuli ziweze kuendelea.
Wakulima waliopata mafunzo hayo ya miaka 3 wamesema awali walianza mafunzo kwa kuelezwa namna ya kutumia mbolea ya viuatilifu ili kupata mazao bora. Shughuli za SAGCOT zinafadhiliwa na serikali ya Tanzania, Benki ya Dunia, Shirika la Maendeleo la Uingereza UKAID, Shirika la Misaada na Maendeleo la Marekani USAID, Ubalozi wa Norway, Shirika la Maendeleo la Umoja wa Mataifa UNDP na AGGRA. Kisa Mwipiana, Channel 10.